Jina langu naitwa George Joseph Kazi, ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Leo tumekamilisha ziara ya kutembelea ofisi zetu za wilaya za uchaguzi ambazo ni wilaya zote 7 za Unguja, kuangalia utayari wa ofisi zetu katika kuendesha uchaguzi. Kikubwa nilikuwa napitia kuangalia kama vifaa vyote ambavyo tumesambaza katika wilaya zote kama vipo vimekamilika, na nimejiridhisha kwamba ofisi zetu zote za wilaya zimepokea vifaa vya uchaguzi vya kutosha majimbo yote ya uchaguzi kwa hapa Unguja, na nimepata wasaa wa kuongea na maofisa wetu wa wilaya pamoja na wasaidizi ambao tayari tumeshawaajiri ya jinsi gani ya kuwa makini katika kuhakikisha kwamba vifaa vile vyote vinakuwa chini ya uangalizi mzuri wa usalama, tukisubiri siku za kuanza kutawanya katika vituo vyetu vya kupiga kura. Kwa hiyo kwa Unguja kila kitu kiko vizuri, na sasa hivi tutafanya safari ya kwenda Pemba vile vile kuweza kuangalia katika wilaya zetu, ofisi zetu za wilaya ambazo ziko 4 kule, kuangalia utayari wa kuelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo kubwa ni kwa wananchi tu kuwapa uhakika kwamba tume imejipanga vizuri kuweza kusimamia uchaguzi, ambapo hatutegemei kama kutakuwa na changamoto yoyote katika upande wa vifaa na mambo kama hayo. Kwa hiyo kila kitu na hakika tutaenda vizuri.
Pengine katika wilaya hizi saba, jumla ya majimbo mangapi ambayo natarajia kuwepo katika zoezi la uchaguzi, tukiachilia mbali ile jimbo moja ambalo ni jimbo la Donge ambalo halitakuwa na uchaguzi wa nafasi ya mwakilishi pamoja na udiwani?
Kwa Unguja tuna majimbo 32. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo vinatosheleza kwa majimbo yote. Sasa hivi ambayo tumebaki kusubiri ni karatasi za kura tu ambazo na zenyewe tumeshaanza utaratibu wa kuweza kuziandaa, na siku si nyingi tutawajulisha tutakapoenda kupokea karatasi hizo. Kwa hiyo kwa majimbo yote 32, of course ukiacha ile la Donge ambalo ni kwa ajili ya kura za rais tu wa Zanzibar, lakini majimbo yote vifaa vyote vipo na vimekamilika, na sasa hivi ni tunasubiri tu kwa mafunzo kwa ajili ya wale watendaji ambao watakuwa kwenye vituo, ambao vile vile matayarisho ya mafunzo hayo yako tayari.